Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, tunawatakia kheri ya mfungo wa Ramadhani.
Ramadhan maqbul, Ramadhan mubarak, habibi ya nur al-ain,
Maana yake tunakuja na mpango mzima
wa nyota ya mapenzi. Walfitnatu fil hadhana, yani wenye fitna ni muda wao wa kupotea, watoto wadogo. Top Band Reunion tunakuja na album.
Mushkar habibi ya salam kaifa halihan min sahalan
Amesemaje? Wale wanamuziki wanaimba kihabibi, sauti za kubana, mjipange.
alhabibi yuman salaman kahaba njanan juma ya pili ya release ya habibi alayhi mashallah habibi.
Anachosema ni kwamba tarehe ya mwezi huu wa Ramadhani ambayo haijatajwa, lakini wiki ijayo tunatoa wimbo wetu mpya wa kwenda kwa jina la, ndio ujipange shekhe, ujipange shekhe.
Radio gani?
TV gani?
Hatujui si wenyewe.
Hatujui. Sasa tunaomba TV moja, tumalize dua. Tunaomba TV ambayo ina pesa ije itudhamini, amin. TV ambayo haina husda, amin. TV ambayo sio ya nyumbani, amin.
Amin.
TV ambayo sio ya familia, amin.
Amin.
Radio.
TV ambayo sio familia. Juma la pili au kumi la pili, we on man.
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
Ala wa barakatuh. Assalamu alaikum jamia. Jina langu ni Abubakar Shaabani Katwila, nawatakia heri ya Ramadhan Karim. Niko na
Khalid Muhammad Ibn Mgazija, nawatakia Ramadhan maqbul. Leo tuna habari moja nzuri, wa fil hikma wa fil habibi wal hudra.
Kwa wenye hikma, kwa wenye upendo na subira, kuna mazuri yanakuja.
Kwa hiyo tunachoambia ni kwamba kumi hili la pili la Ramadhani, sisi kama Top Band Reunion tunakuja na album na single yetu ya kwanza. Kwa hiyo wal fitnatun al radio,
Walfitnat radio walmama radio, baba radio, kaka radio, ndugu radio, فعلا الثلاثة.
Tunachosema, anazungumza lugha ya mbele, unajua kidogo. Nasema radio za familia, radio za ndugu, radio za fitna, TV za ubaya hatuzitaki. Tutatoa nyimbo yetu, tutatoa single yetu, tutatoa single yetu.
المشكل ما انت خوف من المشكل.
Tunaomba Waislamu, wasio Waislamu, ndugu jamaa, marafiki waipokee. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Juma ya pili, kumi ya pili inakuja ile makbul.
Maqbul, maqbul, tabaraka nabii. Allah, Allah, Allahumma salli wa sallim.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inawahusu wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa muda mrefu sana. Ni moja kati ya wasanii ambao watu ambao tumezaliwa mwaka 90 kuanzia 1991 mpaka 1999, basi tutakuwa tunaelewa kabisa, kwa sababu mnamo mwaka 2004, 2003, 2005, 6 hawa jamaa walikuwa wanafanya vizuri sana. Kwa sababu kipindi hicho ndio sisi tunaanza kukua kuwa, basi moja kwa moja tulikuwa tunawasikiliza sana hawa jamaa na tulikuwa tunajua kabisa kwamba hawa ndo future ya Bongo Flava, na Mungu kweli amekuwa mwema kwao mpaka leo hii wako na afya njema, akili timamu, na wameamua waendelee na vipaji vyao, waendelee na kile kitu ambacho Watanzania wamekuwa wakiwapenda kwa muda mrefu sana. Hapa namzungumzia TID, Top Nda, lakini pia vile vile bila kumsahau Q Chillah, Q Chief, anaitwa nadhani anaitwa Abubakar Katwila kama sikosei, hilo ndo jina lake halisi. So ni kwamba Q Chillah pamoja na TID bwana walikuwa wana bendi yao zamani, baada ya kuwa watu wazima zaidi. Ni kwamba wajamaa waliamua kuanzisha bendi yao, ilikuwa inaitwa The Top Band, na ilikuwa ni moja kati ya bendi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana. Yani duo yao hii ilikuwa inafanya vizuri, na kuna ngoma kama Nilikataa, moja kati ya track kali sana, collabo ambayo huwezi kuisahau kati ya hawa jamaa. Kulikuwa kuna wakina Mr Blue humo ndani, lakini aliyeshine zaidi humo alikuwa ni TID pamoja na Q Chillah. Sasa hawa jamaa bwana wameamua kurudi tena, wamefanya reunion ya bendi yao ya Top Band na wamerudi wakafanya show kali sana, lakini pia vile vile wamekuwa ni watu ambao wameahidi sasa hivi rasmi kabisa. Huu ni mwezi wa Ramadhani na wote hao ni Waislamu, lakini wameahidi kwamba wataanza kuachia kazi zao back to back, na kuna album inakuja kati yao hawa wawili Top Inaitwa Top and Dar Reunion. Wameamua kuja na album ambayo itapoza kiu za mashabiki wao. Ni watu ambao wana experience kubwa sana. Unajua kabisa kwamba hawa jamaa wote wana hit song za kitambo hicho na ambazo mpaka leo hii ukizipiga watu bado wanaruka kama kawaida. Kama TID ngoma yake ya Zeze ni moja kati ya track kali sana ambazo itaishi kwa muda mrefu sana hapa Bongo. So issue ambayo imetokea bwana ni kwamba hawa bwana, kitu ambacho walikuwa wanalia nacho sana zamani ilikuwa ni support kutoka kwa media pamoja na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri sasa hivi, hawa hii generation mpya ya wasanii hapa wa Bongo Flava, kwamba walikuwa wanahitaji sana hawa jamaa support. Lakini sasa hivi naona wameshapata backup na wako vizuri, wameshaanza kufanya mazoezi, washaanza kufanya show. Kuna show walifanya kama nilivyokuambia, ilikuwa ni poa sana, moja kati ya show kali. Lakini pia vile vile ni kwamba this time around wameamua kuja na kuna single inakuja hivi karibuni, lakini pia vile vile wameahidi kwamba kuna album pia inakuja anytime soon. Sasa basi ni kwamba Konde Boy ambaye ni msanii ambaye ameshawahi kufanya kazi na Q Chillah, tunajua kabisa kwamba kuna track kama tatu hivi nadhani alifanya Harmonize na Q Chillah, zilifanya vizuri sana na Harmonize alionyesha support kubwa sana kwa Q Chief kwa muda, lakini baadaye wakaja kila mtu akakaa pembeni, na kama unakumbuka alishawahi kupewa mpaka gari Q Chief, lakini ndio hivyo tena mambo yakawa yameingiliana. Lakini this time around ni kwamba wamezungumzia kuhusiana na ujio wa ngoma yao, lakini ujio pia wa album, na wametoa dongo kwenda kwa media tofauti tofauti ambazo ni za kifamilia kwa mujibu wao wenyewe walivyosema. Unaelewa kabisa kwamba Q Chillah kidogo na Diamond kama vile hazihivi. Tumeshaona confrontation ya Q Chillah kupitia mitandao ya kijamii akiwa anamsema Diamond Platnumz, na hata juzi pia wakati Alikiba anaelekea kuzindua redio yake, Q Chillah bwana alisema wazi kabisa kwamba hii itakuwa sio redio tena ya kifamilia, yani mambo ya unyanyasaji na nini hayatokuwepo. Kama ile ilikuwa ni dongo kwenda moja kwa moja kwa Diamond, kwa sababu baada ya kusikia kwamba Kiba anafungua redio, na hii alikuwa Q Chillah ndo mtu wa kwanza kabisa kudondosha hizo hint kwamba Kiba anakuja na redio, na kweli wiki kadhaa iliyopita hapo Kiba kweli akatangaza redio yake inayoitwa Crown FM. Na hata katika ujio wa kazi zao hizi mbili ambazo zinakuja, single pamoja na album, ni kwamba wamegusia hilo swala kwamba wanakuja na vitu vyao, wanakuja na project zao, lakini pia vile vile watu ambao walikuwa wanawabania redio za kifamilia au media za kifamilia, basi wakae mkao wa kula. So hapa kuna page, kuna post hapa ya TID ameandika kwamba bwana, tangazo kwa wapenzi wa mziki Tanzania, wiki ijayo tarehe isiyojulikana, Top Band Reunion, tunatoa single yetu ya mwanzo kabisa toka kwenye album yetu mpya. Jina la wimbo wa album, jina la wimbo na album Kapuni, yani bado hawajaamua kuvitaja. Lakini pia kuna page, kuna post nyingine hapa wameandika kwamba Ramadhani Karim Top Band Reunion, hatuna hila na mtu, tutatoa wimbo wetu, all we need from you guys is your ears and not your money. Akiwa anamaanisha kwamba tutatoa wimbo wetu, tunachokitaka kutoka kwenu au tunachokihitaji kutoka kwenu ni masikio yenu na sio pesa zenu. Lakini pia kuna page nyingine amesema kwamba bwana, hiyo next Sunday ndio utajua Top Band Reunion ndio nini, one hit song at a time. Okay, lakini pia so hivyo ndivyo walichokuwa nakisema, na nitakuwekea hapo video zao mwishoni utatazama the way ambavyo walikuwa wanazungumza. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba wamepata support kutoka kwa Harmonize Konde Boy. Konde Boy bwana amewaposti hawa jamaa kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story pale ameposti tu picha zao, alafu akaweka emoji pale juu ya ufalme, yani kama vile ni wafalme wawili ambao wanafanya kazi pamoja kwa sasa hivi. So Konde amefanya hivyo kama vile kuonyesha support kwa TID na Q Chief kwa ujio wa kazi au project ambazo zinazokuja siku za usoni. So kupitia baada ya kufanya hivyo ni kwamba kuna media zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page imekuja imeandika kwamba Harmonize awapa heshima TID na Q Chillah kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wakaelezea hapa vizuri kabisa, bwana, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni mwezi ambao watu huzizika tofauti zao na kuamua kuanza safari nyingine ya maisha kwa maana ya kuheshimiana na kusameheana kwa makosa yote ya kuzidi na kuzidi kuonyeshana upendo. Hicho ndicho alichokifanya Harmonize kwa kaka zake Q Chief pamoja na TID Music ambapo ameamua kuonyesha upendo kwao. Wengi tunafahamu tofauti zilizopo kati ya Harmonize na Q Chief za kikazi, lakini Harmonize ameamua kutuonyesha kwa mwezi huu Ni kuwa mwezi huu ni mwezi wa kusamehe, kusahau na kuanza upya. Ameposti picha ya TID na Q Chillah na kuweka emoji ya wafalme wawili. Umeona bwana. So yeah, hicho ndo kitu ambacho Konde amekifanya. Kwa hiyo nadhani tulikuwa tunafahamu kwamba kulikuwa kuna hii tofauti kati ya Chila na Chila bwana, ana tofauti na Diamond, ana tofauti na Harmonize. Na kitu ambacho kimefanya kuwepo na tofauti na Konde ni kuhusiana na issue ya malipo kwa kazi ambazo amezifanya, tofauti na Diamond kutokana na kwamba wamekuwa kwa mfano mmoja kati ya ugomvi wake na Diamond ulikuwa ni kutokana na kwamba kuna siku ya Wasafi Festival Dar es Salaam iliwekwa picha ya Q Chillah kwamba atakuwepo kuperform, lakini at the end of the day ni kwamba management yake ilikuwa haina habari hiyo na wala hakulipwa kuwepo pale. Mpaka show imeisha ni kwamba Chila hakupanda jukwaani na wala hakupewa taarifa. Sasa kutumika kwa picha yake pale ndio kitu ambacho yeye alikuwa amegomba kwamba kwa nini hawakumcheki, ni kama dharau kwa namna moja au nyingine. So hiyo ndio ilikuwa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimetokea na ikasababisha ugomvi kati ya Chila na Diamond. Lakini kwa upande wa Diamond, Diamond bwana hatujawahi kumuona akimzungumzia Chila vibaya. Sana sana tushawahi kumuona siku moja akiwa anaangalia video ya Chila na kurespect, yani kuonyesha kwamba anamhusudu kwa kazi ambazo alikuwa anafanya hapo zamani. Lakini kwa upande wa Chila, Chila alikuwa amepanic kweli kweli. Lakini kwa upande wa Harmonize pia Chila aliweka wazi kuhusiana na tofauti yake na Harmonize iko wapi, ni kutokana na zile project ambazo alikuwa amezifanya pamoja, lakini maokoto hakuyaona. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hata hiki kitu ambacho amekifanya Konde sasa hivi tumeona kwamba anajitahidi sana kuweka amani na kila mtu. Umeelewa? Konde bwana anajitahidi sana kuwa na amani na kila msanii. Tumeona amejitahidi, amekuwa na peace kati yake na Rayvanny, peace na Kiba, peace na Diamond Platnumz. Sasa hivi ameweka pia, anataka pia peace iwepo kati yake na Chila, mambo mengine yaendelee. So hizo ni movement ambazo Konde amekuwa akizifanya na ni kitu kizuri, tuna support hilo. Na wadau pia mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Kwaka Omari au Kwaka Omi, Kwaka Omi 9 amesema kwamba bwana, kujichosha tu hamna kitu. Haya bwana, kuna mtu hapa amekuja amemsupport, anaitwa Aika Masawe, amesema kwamba, amesema kweli kabisa. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana, elimu hana, kizungu ya mtaa, nabii na mna bidii kulielewa hili. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini kwamba mshamba wa lugha yupo pia ni mtu wa kupenda kupita na jambo ili mradi tu atend. Okay, nadhani wameona kwamba Konde alivyowaposti hawa jamaa alikuwa tu anapita na huo upepo ile ya trend. So you never know alichokuwa anamaanisha, lakini kama umeelewa basi utatokea maoni yako pia katika comment section. Lakini hakikisha unafanya hivyo na pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.